Rais William Ruto ameonekana kuwatishia Wabunge wanaopanga kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2023 mwaka 2024 baadaye mwezi huu, akiashiria kwamba atakuwa macho kuona viongozi watakaochukua mkondo mbadala, akionekana kusema kura hiyo ni ya kumtetea Mkenya. Ruto alisema haya akiunga mkono pendekezo la mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya kuwataka wabunge kupiga kura kwa uwazi. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi ameshinda kule Narok na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kuifanya maombi haya.
Akizungumza katika ibada ya shukrani nyumbani kwa waziri wa mazingira Soipan Tuya katika eneo la Leshuta, Narok Magharibi, Rais William Ruto alitoa ukali wake kwa viongozi wanaopanga kupinga mswada wa fedha wiki ijayo.
Matope ilikuwa ni kama yani ile matope yenye inajaa maji.
Mimi nakubaliana ya kwamba kila mjumbe ajulikane amepiga kura wapi. Mimi nangojea mbunge mwenye anaenda kupiga kura ati kupinga mpango ya serikali kuwapatia hawa vijana ambao waliwapigia kura ati ajira. So mi nangojea wale watu wataenda bunge kupinga ile kazi tunataka kupangia wale, na nijue watakuja kusimama wapi.
Inawezekana ipatikane pale,
Hata wale watu wa upinzani wanakubaliana na mambo ya housing. Shida tu wako naye ni kwamba sio wao wanatekeleza.
Viongozi wameapa kwamba watapitisha mswada huo wa fedha pindi tu utakapofikishwa bungeni wiki ijayo.
Hii kitu sisi tutapitisha, na nilisema na nirudie, serikali haishindwi. Mimi kama chief whip kule bungeni nitahakikisha hii kitu ya finance bill imepita, kwa sababu lazima serikali iendelee mbele.
When Osoro you do what you have said you'll do, which you must do. Mkipitisha. Tukikatwa sisi, hao wenye hakuna mtu nakata hao watajua hakuna mtu alikuwa na haja na hawa. Hii kelele yote itafika mwisho.
Wakati huo huo, viongozi hao wametetea mradi wa ujenzi wa nyumba unaoendelea kuibua hisia tata kutoka kwa Wakenya.
Your Excellency, you don't blink. Mimi najua vile mzee Kibaki alikumbukwa wakati alitoka kwa kiti, siku moja Wakenya watakukumbuka ya kwamba wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuwatoa Wakenya kutoka slums, kutoka zile manyumba za slum areas.
Your Excellency, there's a lot of heat that is not generating any effect. I want to advise you as a friend, never fear to act, never act in fear.
Kuhusu kuleta mswada huu wakati huu ambapo Wakenya wanalia uchumi umezorota, Rais anasema.
For those of us who are telling me that we should wait on this housing plan, I have this to tell them. We were 60 years ago, we were at the same level with Korea. We were at the same level with Singapore. We were at the same level with Malaysia. Today, in those countries, 80% of their population are living in decent houses. We are yet to begin in Kenya. And you are telling me, let us wait. We are 60 years late.
Ruth Sarmoi, NTV katika kaunti ya Narok.
kama inawezekana ipatikane.